Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Yangu ni Adelardus Lubango Kilangi. Mimi ni balozi wa Tanzania nchini Brazil na ninasimamia pia nchi kadhaa za Amerika ya Kusini pamoja na Amerika ya Kati. Nimefurahi sana siku ya leo kujumuika pamoja na waumini wengine kuja kumsherekea Baba Askofu Flavian Kassala wa jimbo la Geita katika sherehe yake ya kuadhimisha miaka 25 ya upadre. Nimejumuika kama waumini wengine, lakini mimi kwangu nina nafasi ya pekee kuhusiana na Askofu Kassala. Tumekuwa pamoja tukiwa watoto hapa Geita, na baada ya hapo tumekwenda seminari ndogo. Baada ya hapo tumekwenda pamoja malezi maalum, na baada ya hapo tumekwenda seminari kuu ya falsafa, na baada ya hapo tumekwenda seminari kuu ya teolojia. Mimi sikuendelea na upadri, lakini Baba Askofu Kassala akaendelea na upadri. Pamoja na yote hayo, ninashukuru sana Kanisa Katoliki kwa malezi liliyonipatia huko seminarini, na ndio maana nikawiwa kuja kumpongeza Baba Askofu Kassala. Malezi tuliyopewa kule seminarini ni malezi ambayo yalikuwa yanagusa maeneo matatu: malezi ya kiroho, yani spiritual formation, malezi ya kiutu, yani human formation, na malezi ya kiakili, yani intellectual formation. Haya ndiyo tuliyopata huko seminari kuu. Mimi kama nilivyosema, baada ya masomo ya teolojia sikuendelea na upadri, lakini nimefanya kazi nyingine. Pamoja na kutoka na kufanya kazi nyingine, lakini hawa tuliosoma nao au tuliokuwa nao pamoja katika malezi haya wanabaki ni sehemu ya familia moja iliyotengenezwa. Na hii familia imeanzia kama nilivyosema seminari ndogo, na ndio utakuta kwa mfano nilipokwenda seminari ndogo ya Nyegezi nimekutana pale na Baba Askofu Msonganzila wa Musoma ambaye alikuwa ni mwalimu wetu. Nimekutana na Baba Askofu Masondole wa jimbo la Bunda. Baadaye tumekwenda mwaka wa malezi, nimekutana na yeye Baba Askofu Kassala pamoja na Baba Padri Masolwa wa jimbo la Geita. Baada ya hapo nimekwenda seminari kuu ya falsafa kule Kibosho, ambapo baadhi ya watu niliokutana nao huko ni pamoja na Askofu Lazarus Msimbe wa jimbo la Morogoro na Baba Askofu Philbert Muhasi wa Tunduru Masasi. Wote hao tumekuwa familia moja kama ambavyo nimekuwa na Baba Askofu Kassala. Lakini pia nimekutana na mapadri kadha wa kadha kule. Baada ya hapo nimekwenda kusoma seminari kuu ya Kipalapala. Kule nimekutana na mababa wengi zaidi, ukiacha Askofu Kassala ambaye alikuwa naye seminari kuu ya Kipalapala, pamoja na Baba Askofu Lagwen, ambao hao wote ni wanadarasa wangu. Lakini pia nimekutana na Baba Askofu Nzigirwa wa jimbo la Mpanda, Baba Askofu Mlola wa jimbo la Kigoma, Baba Askofu Prosper Limo, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Arusha. Baada ya hapo nimetoka, nimekwenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nimekutana pia na Baba Askofu Nyaisonga, tumekaa nyumba moja, Baba Askofu Edward Mapunda, na tukawa pia na Baba Askofu Pisa pamoja na Baba Askofu Nzigirwa pamoja na mapadri mbalimbali. Ninachotaka kusema kwamba katika ujumla wa haya yote Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amenijalia kuchota kile ambacho hawa mababa walikichota pia katika hayo malezi ya seminari. Na kama nilivyosema, malezi ya seminari yanakujenga katika maeneo matatu: malezi ya kiroho, spiritual formation, malezi ya kiutu, human formation, na malezi ya kiakili, yani intellectual formation. Na nimekuja kuona haya malezi yamenisaidia sana nilipo itwa na kuombwa kubeba majukumu ya kijamii na majukumu ya kiserikali. Katika shule zingine za kawaida utakuta kuna malezi ya kiakili peke yake, yani intellectual formation peke yake. Lakini ukipita katika shule hizi za seminari, na hasa kama umefaulu kufika seminari kuu za falsafa na teolojia, unapata nyongeza, unapata malezi ya kiroho, unapata na malezi ya kiutu. Na mimi nilitamani sana kwamba kwa viongozi wenzangu wote wa kiserikali wangekuwa wamepata fursa ya kupata hayo malezi kama niliyoyapata, kwa sababu utafundishwa falsafa ya maadili, moral philosophy, utafundishwa teolojia ya maadili ambayo inakusaidia katika majukumu yote ambapo utakuwa unashughulika na jamii. Wewe utakuwa unashughulika na jamii, utakuwa unaendesha uongozi wako, lakini ukiwa pia na ile maadili. Na kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya leo, kwa sababu ni fursa ambayo imenikutanisha na hiyo ambayo naiona mimi kama familia yangu. Basi tuendelee kuombeana, tuendelee kutakiana mema tunapo ishi miito yetu mbalimbali ambayo Mungu ametuitia, lakini katika yote tunajua kwamba yeye ndiyo kiongozi wetu, yeye ndiyo msaada wetu. Asanteni sana.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.